Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Mimi nilianza kufanya kazi Ruto akiwa na 6 months, akiwa miezi 6. Shanzi, mtoto mdogo mjinga.
Sio ni ujinga?
Kama sense is not helping you, toa sense, use common. Kama zote zifanyi kazi, toa zote.
Hakuna kitu hapo ya kuzungumza.
Kwa sababu nikiongea mtaleta lami kwangu.
There is nothing for you to wait from there.
Lami mtaleta, mpende msipende.
Mchecheto.
And nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya.
Sio ni ujinga ama ni ukumbavu ama ni yote mbili?
Wakati tumekubali kwenda Bomas kwa mazungumzo, nasikia huyo Gachagua tena anasema ati hataki mazungumzo. Wewe Gachagua, hautaki maandamano, hautaki mazungumzo, ni nini unataka bwana?
Ndiyo majibizano makali ya kisiasa yanayoashiria mkondo wa siasa zilivyo humu nchini kwa sasa, lakini ni wazi kuwa mazungumzo yanayoongozwa na Stephen Kalonzo na Kimani Ichung'wah sisemi kitu.
Hii mazungumzo yanaendelea inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Hapo hakuna kitu mungoje. There is nothing for you to wait from there.
Hey, Gachagua, kwani Raila aliongea nini?
Nao ametafuta rais juzi. Hakuja na Kalonzo. Hakuna mambo ya Kalonzo aliongea. Aliongea mambo yake. Yes. Hakuna kitu ya Kalonzo alitaja. Aliongea mambo yake, ya mtoto wake, ya bibi yake na watu yao.
Hawa watu wanasema nini? Wajackoyah wanasema nini kuhusu baba?
Baba akiwa hapa mnamuona tu. There is a formula to look at this man. Baba is not a human being. Wamejaribu, saa zingine anatwanga baba risasi twa, baba anatani into nyang'au, askari anaenda mbio.
Hii na Gachagua amemtishia Raila kweli, eh?
Naona unasema vizuri wakati Raila Amolo Odinga alienda handshake na Uhuru Muigai Kenyatta. Eti kwa nini haku involve Kalonzo?
Wengine tena anapiga baba risasi twa, baba anatani into nger, askari nakimbia mpaka wengine wajarudi mpaka leo.
Hihi. We, kutaendaje sasa hapa?
Sasa ile mazungumzo Kalonzo ametumwa, hakuna kitu hapo ya kuzungumza. Raila tayari atasema mambo yake. Alimalizia Mombasa. Hii ni mambo tu ya kuzungusha Wakenya, kuzungusha Wakenya. There is nothing.
Wololo, what is Gachagua saying?
Na Gachagua, ningependa kukuambia stop mangolating.
Eti Gachagua ngoa.
Na Gachagua, ningependa kukuambia stop mangolating.
Na hiyo ni kizungu kubwa, eh?
Wacha tu kuongea, wacha tu kuongea kwa sababu watu wanaongea. Naona unasema vizuri eti wakati Raila Amolo Odinga alienda handshake na Uhuru Muigai Kenyatta. Eti kwa nini haku involve Kalonzo?
He.
Munatesa Raila Amolo Odinga hadi lini? Hadi siku gani?
Bwana, hata unaona hii maneno?
Ndio nimewaambia wale watu wa maandamano, hakuna vile maandamano na kuvaa sufuria kwa kichwa itapunguza gharama ya chakula.
Wa.
Hata kama wewe ni mganga ama ni mchawi ama unatumia dawa, ukiweka kichwa sufuria, bei ya unga itapungua namna gani?
Wengine tena anapiga baba risasi twa, baba anatani into nger, askari nakimbia mpaka wengine wajarudi mpaka leo.
Wajackoyah, msiongee sana. Lami itakataa kwenda kwenu au vipi Amilo?
Kwa hivyo sababu nikiongea mtaleta lami kwangu. Lami mtaleta, mpende msipende. Kwa vile mimi pia natoa ushuru.
Unafikiria utataki Ruto na lami iende kwako?
Kwa hivyo leta lami. Na mimi nitazidi nikikutwanga, upende usi.
He.
Kama sense is not helping you, toa sense, use common. Kama zote zifanyi kazi, toa zote. Ubaki na ubongo lala.
Kama maandamano ni ya maana, si ulete bibi yako afanye maandamano? Kama kutupa mawe ni ya maana, si ulete mtoto wako atupe mawe? Hapana, hapana. Hiyo maneno no.
Na mmekwamisha hii vitu kweli, rais.
Mnasema hii maandamano tukwamishe ama tusikwamishe? Tukwamishe maandamano? Kabisa, nimewaambia hapana.
Si ndio?
Yule jamaa mtoza ushuru anaitwa Zakayo, mnamjua?
So kutaendaje hapa Eugene?
Zakayo asiposhukisha bei ya unga, nyinyi mtafanya nini? Mtashukisha yeye? Zakayo asiposhukisha.
Na hebu tuende kwa mzee Atwoli hapo awali. He, wanasiasa wana mkengeuko, yani ile somersault wanapiga.
Mimi nilianza kufanya kazi Ruto akiwa na 6 months, akiwa miezi 6.
Shanzi, mtoto mdogo mjinga, pumba.
And what changed Atwoli?
Na nataka kuambia ukweli, na nikisema ukweli watu wanasema huyu Atwoli anasema nini. Mimi haja yangu kubwa ni nchi hii.
Hebu tueleze hii story.
Sisi katika Azimio tulikuwa na president, tulikuwa na mawaziri wa internal kama wakina Matiang'i, kifua kubwa, nguvu kubwa, tulikuwa na pesa. Kwanza tukakuweka nje, tukakulima kabisa. Pale ulitokea ukapita kwa sisi.
We, mpaka mmepoteza uhuru sasa.
We were visiting him for an advice. You being young, there is no anywhere you will hide. You will not hide. President Uhuru will not hide.
Government ya William Samoei Ruto ni bure kabisa. Hakuna chenye William Samoei Ruto amesaidia nao wananchi. A common citizen bado anaumia.
Yote 9, 10.
Hii mazungumzo yanaendelea inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Hapo hakuna kitu mungoje. There is nothing for you to wait from there.
Na Gachagua, ningependa kukuambia stop mangolating.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.